Yes, mimi naitwa Rami Ramsey Mshua. Hii ni Ngasa TV na leo niko na
Julie the Fearless.
uko vizuri?
Ya, niko vizuri kabisa.
Sawa. Juliet, na imani kabisa wewe ni mmoja kati ya watu ambao huwa wanafuatilia sana mitandao ya kijamii, si ndio?
Exactly.
Ehe, sasa bwana kuna hii issue hapa inataka leo tuijadili. Naona ni kama vile inaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii, si ndio? Ya bwana Josh Bouma na Sarah Bouma. Umeona ambapo hawa bwana ni wanandoa ambao wamekuja hapa Tanzania na nafikiri clip zao unaziona kwenye mitandao ya kijamii, si ndio?
Kabisa.
Sawa. Kabla hatujazungumzia kiundani, naomba kwanza tuwajue Josh Bouma na Sarah Bouma ni kina nani, sawa eh? Hawa bwana ni wanandoa ambao wanapenda kusafiri ulimwenguni na kuwawinda wanyama wakubwa kwa uta na mishale pekee, umeona eh? Na wenyewe wanakuambia kwamba wanatafuta mchezo mkubwa zaidi wa changamoto ambao hutembea hapa duniani. Umeona eh? Na wao bwana waga wana taratibu ya kutoa pauni kila mwaka ili kulisha wenye njaa, na wanajivunia hilo na wanapanga kufanya zaidi kila mwaka. Umeona bwana kwamba hao wana utaratibu wa kuwa wanatoa misaada na nini, umeona eh? Ehe. Baada ya miaka miwili ya uhandisi kupima na kuendeleza, wakazindua Bouma Nose Button. Umeona bwana eh? Ambayo hii ni kama niseme sio ni kama taasisi yao, si ndio? Na wanafurahi sana kwa wote kujaribu na wataendelea kutengeneza bidhaa mpya kwa tasnia ya kurusha mishale ambayo hawawezi kungoja kushiriki na kila mtu. Umeona bwana hii kidogo ni historia fupi ya bwana Josh na Sarah Bouma ambao ni wanandoa na waga wanasafiri sana duniani, umeona bwana kufanya vitu kama hivi. Kama hata ukitembelea Instagram zao utaona vitu ambavyo wanafanya kuwinda au mama. Yaani issue kubwa ni masuala ya uwindaji. Unaona sasa Juliet, na imani unafuatilia sana mitandao ya kijamii, unaona kuna hii clip inasambaa sana ikionyesha bwana Josh Bouma amemning'iniza kwenye mti mamba mkubwa akidai kwamba amemuinda na amemuua mamba huyo.
Of course, kwa mara ya kwanza kuona wiki ya Krismasi mtandaoni hakujai zile shamra shamra, kuna jaa ishu ya mamba, na ukiangalia ile ni hazina yetu sisi wa Tanzania, ni kitu chetu. Of course nimeona inazidi kutambaa sana, imeenda viral sana, umeona. So kikubwa ambacho labda tunaweza tukazungumzia hapa, mimi nikuulize kwanza wewe Rami, kilicho wewe una hasira na hilo tukio au huna?
Yaani kwa maelezo ambayo mimi nimeona na kwa maelezo ambayo yanaelezea ambayo anaelezea bwana mwanamke yule Sarah Bouma, anasema kwamba wao kwanza walipata kibali kutoka serikalini kufanya kitu kama kile. Na kwa mimi kwa kumuona tu ule mamba siwezi nikasema kwamba eti nimelalamika kwa namna ambavyo imeonekana vile. Huwezi kujua pengine ule mamba alikuwa analeta maafa zaidi kuna jamii, umeona bana. Kwa binafsi yangu mimi siwezi kulalamika kusema kwamba eti ni unyanyasaji na nini. Kwa upande wangu mimi siwezi kusema kwamba eti naweza nikalalamika.
Yes, unajua kila kitu kina sheria na taratibu zake. Na ukiangalia yule mamba, kuna wengine labda wanasikitika vile alivyovutwa, lakini kikubwa ni kwamba yule mamba ni kivutio na ni mamba mkubwa kwa hapa, kwa sababu ukimwangalia Josh mwenyewe anatamba kama ni rekodi kubwa kidunia, umeona.
Alivyovutwa.
So kilichokuja kuonekana hapa kwa wawindaji maarufu baada ya ile video kuingia mtandaoni, kuna mengi ambayo watu wanahisi labda wamefanya kitu ambacho ni against, lakini tunaweza tukawa tunaongea vile na hatuna uhakika wa hivyo, kwa sababu kwanza labda hatujui masuala ya uwindaji, umeona.
Ni sahihi. Sahihi kabisa.
Lakini kingine ambacho kinaleta gumzo, inaonekana hawa watu kule nchini kwao Marekani hawaruhusiwi. Nadhani ni ndani ya miaka 3 walikuwa na kesi za namna hiyo kwamba uwindaji haramu, umeona.
Namna hiyo. Okay. Yeah.
Alafu kuna masuala ya kuna walishawahi kufanya uwindaji ambao ulileta kasheshe mpaka kwa wawindaji wenyewe wenzao, wakawa wanasema hii sio haki ya wanyama na vitu kama hivyo.
Okay. Sio wanyama.
Kwa hiyo walikuwa na kesi zao 2016 walikuwa na kesi ambazo zinahusiana na masuala ya wanyama. So kama watu wamefuatilia ile history kutokana na yale ambayo yapo kuhusiana na wao, inawezekana wakaona hichi kitu alichokifanya hawa ni against, afu huyu ni mamba wetu, ni kivutio chetu.
Mamba wetu.
Unajua Watanzania tukiamua, umeona.
Ni sahihi.
Lakini sasa kuna mamlaka ambayo inahusika na hivi vitu. Tunao TAWA ambao wana Wanadili na masuala ya wanyama, umeona? Wao wenyewe wamejaribu kusema kwamba kuna uchunguzi unafanywa ili kupata majibu ambayo ni sahihi kuhusiana na hii issue.
Okay.
Na kuna vigezo ambavyo kwenye uwindaji wa mamba vipo kwa hapa kwetu Tanzania. Kigezo mojawapo ni kwamba awe na ukubwa sijui usiwe chini ya sentimita, usipungue sentimita 300.
Na unapozungumzia hapo hata kwenye rekodi ya ambayo amezungumzia bwana Josh, anakwambia kwamba ukitembelea akaunti yake ya Instagram, kwa sababu umezungumzia masuala ya urefu na nini, ukitembelea akaunti ya Instagram bwana Josh utaona kuna picha ameiposti, alafu ameweka caption ikisema kuwa rekodi ya dunia mpya kwa upinde.
Yes.
Mamba huyu ni mkubwa, kumfanya kuwa mamba mkubwa zaidi katika historia kuwahi kuvuna kwa upinde na mshale. Umeona, anakwambia jambo bora zaidi ni kwamba yeye ni 100% pori na 100% bure kuanzia mamba katika pori la Tanzania. Anasema uwindaji huu haukuwa wa ajabu kusema kidogo, siwezi kusubiri kushiriki nanyi nyote. Picha tulizonasa zilikuwa bora zaidi, na huyu ndiye mnyama mkubwa zaidi kuwahi kupigwa na The Beast Broadheads. Umeona eh? The Beast Broadheads akiwa na urefu wa yadi 25, akiwa na upinde wa kilo 84 na mshale wa gram 530 pekee. Umeona bana? Kwa hiyo ni namna ambavyo Josh alikuwa anaelezea ukubwa wa mamba huyu na namna ambavyo yeye anajivunia kutengeneza rekodi mpya ambayo hata yeye mwenyewe kuwahi siku moja kama angeweza kuja kuitimiza rekodi hiyo.
Yes, Josh yeye ni dream yake kufanya hivyo vitu.
Okay.
Lakini sasa gumzo linakuja. Kwa nini kwao Marekani kule katika jimbo lao wasiruhusiwe, alafu waje kwetu waruhusiwe?
Mtata anakuja hapo eh. Mtata anakuja hapo eh.
Umeelewa? Ehe. Kwamba kwa hiyo kama kule wanaonekana ni wahalifu katika masuala ya uwindaji na haki za wanyama, kwa nini waje kwetu ionekane kwamba ni sawa? Nadhani hayo ndo maswali, kwa sababu ukiangalia hata kwenye ukurasa wa mke wake Sarah Boma, amekuwa ni kama akijibizana sana na maswali ya watu wengi sana, na kuna swala ulilozungumzia la kwamba sijui kutoa pound kadhaa kwa ajili ya kulisha watu wenye njaa.
Kufanya hivyo.
Kuna mtu alimuuliza, kwani tulikwambia tunataka chakula? You know, na Sarah anajibu kibabe, lakini kikubwa ambacho amesisitiza, yeye anasema wamefanya kihalali kutokana na kupewa vibali vyote na mamlaka husika.
Okay.
Umesema. So kuna vitu kama leseni unatakiwa kuwa navyo, walikuwa navyo, sijui kuna swala la unatakiwa kuwinda na PH, umeona, na wanasema wa hapa wamefanya hivyo vitu wakiwa na watu wa mamlaka husika na nchi inaingiza pesa, umeona. Kwa hiyo wao wanaona wako sahihi, lakini sisi tunaona hawako sahihi.
Na unaona Juliet, baada ya sasa maneno mengi kusema kwenye mitandao ikawashtua hata na wao, umeona, na baada ya yote sasa ikabidi Sarah Boma yeye aje kujibu.
Si ndo kama hivi nilivyokuambia, amejibu. Lakini mimi nadhani tunayo mamlaka ambayo inadili na masuala ya wanyama. TAWA watakuja kama wamesema wanachunguza, watakuja na jibu halisi la nini kinapaswa kufanyika. Je, hawa watu wamefanya kinyume? Kama sisi tunataka kwao, kwa nini wasifanye? Wafu wanakuja huku wanafanya. Kama wako kinyume, uchunguzi unafanyika na sheria zipo za kuweza kudili nao, na kama wako sahihi pia tutapewa majibu ambayo nadhani yataridhisha.
Okay. Tarudisha.
So kwenye mitandao tusiwe na negative, yani negativity zisiwe nyingi kuhusiana na hili jambo.
Okay.
Cha msingi tusubiri TAWA uchunguzi ufanyike, nadhani tupate majibu halisi.
Majibu eh.
Mmempanikisha mzungu wa watu, mmempanikisha Sarah. Sarah kapanic, anatoa majibu ya kupanic sana.
Kapani kikaeleza ujumbe mzito sana Instagram.
Yes. So nadhani kwangu mimi ni hivyo.
Okay.
Yes, kwa kuwa tuna mamlaka husika, hope kila kitu kitaenda poa.
Enda sawa.
Yeah.
Sawa.
Ilikuwa ni short story kuhusiana na nini kinaendelea katika mtandao, kwa sababu kimeleta gumzo kubwa sana kuhusiana na Josh pamoja na Sarah Boma, wawindaji maarufu kutoka nchini Marekani, ambao wamekuja hapa. Wao wanajisifu kwa kufanya rekodi kubwa sana, kumuua mamba mkubwa sana, yes, kwa mshale.
Mamba
Na so sisi tunasema mamba wetu tunataka tuwe na Mamba mkubwa sana. So Rami, wewe unasemaje? Tuendelee au tuishie hapo?
Mimi nafikiri tuishie hapa, tusubiri uchunguzi zaidi, si ndio?
Yeah.
Sawa, mimi ni Rami Ramsey.
Julie the Fearless.
Hadi wakati mwingine, kikubwa ni kwamba usiache kusubscribe Ngasa Online TV ili wa kwanza kupata taarifa zingine nyingi ambazo tutakuwa tukikuletea, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Boss Ngasa Dodoma, lakini pia Ngasa TV Dodoma. Instagram unaweza kunitafuta mimi kama Mshua Rami. Julie tu Instagram natumia.
Iki_eki.
Hadi wakati mwingine.